Ujambo, habari yako bwana, karibu sana katika uchambuzi maridhawa kabisa katika masuala ya soka. Leo mimi Charles Kiswanta Chief nipo hapa kwa sababu moja tu, nataka ni jaribu na mimi kuweza kuchangia, maanake siku hizi kuna redio zipo nyingi, kuna TV nyingi, online TV, kuna watangazaji wengi, na kibaya zaidi sasa kumekuwa kuna wachambuzi wengi kweli kweli, na wachambuzi wengi wamekuwa wakichambua mpira wa Tanzania na hususan wakibezi katika timu hizi kubwa Simba, Yanga, Azam. Umeona? Kwa hiyo mechi ikichezwa au kabla ya mechi wachambuzi wanakuja wanachambua mbalimbali. Wiki iliyopita kuna mechi nyingi zimechezwa. Tumeiona Azam ikicheza na Simba Sports Club, Yanga ikicheza na Ken Gold. Hizo timu kubwa zilikuwa zina michezo yao. Zote hizi zipo katika ligi yetu ya Tanzania, NBC ligi, kwa ajili ya kuweza kutafuta ubingwa au nafasi za juu katika msimamo ya ligi ili baadaye uweze kushiriki katika michuano ya kimataifa kama vile Champions League na CAF Confederation. Lakini vile vile unajua Azam ameweka mzigo wa maana. Sasa hivi unapata mpunga wa maana kutoka Azam kuanzia timu ya kwanza labda mpaka ya 10, kote huko wataondoka na mizigo yao. Kwa hiyo timu ziko vizuri kweli kweli. Unajua mechi zinachezwa na mpira unapigwa, lakini wachambuzi wengi wamekuwa wanatupotosha na mimi nakasirika sana kwa sababu nimeacha siku nyingi sana kutangaza kwenye radio kama radio personality. Kwa sasa hivi nimekaa pembeni naangalia vijana wanakuja upcoming wale ambao wanafanya uchambuzi au utangazaji. Kwa sometimes huwa na observe vitu fulani ambavyo najaribu kidogo kuvi criticize ama jaribu kuvi sawazisha labda namna kama mtu kakosea ama vipi, lakini inakuwa ni ngumu kwa sababu nipo nje ya game. Lakini leo nikasema hapana, maana kuna social media katika TV yangu, YouTube channel yangu Kiswanta TV, kuna TikTok kule, kuna Instagram, Facebook. Ngoja niandae kipande hichi kidogo na mimi niweze kushare mawili matatu kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo mchambuzi unaweza ukachambua mpira. Mpira ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi sana, ambao kwa kweli umekusanya mashabiki wengi sana duniani kote, na ni mchezo pendwa ambao unakusanya hata watu wenye imani tofauti. Unaweza kukuta huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, lakini wote timu moja yashabikia Yanga ama Simba au Manchester. Kwa hiyo mpira ni imani ambayo inaunganisha imani zote duniani, hazina ubaguzi, kabila, rangi, yani hazina. Kwa hiyo mpira ni mchezo ambao unataka upewe respect yake. Kama umepewa nafasi wewe kama ni mchambuzi wa soka, umekaa katika radio au umekaa katika TV yako, unaamua kuchambua mpira, please, hebu chambua mpira, usichambue matokeo. Wachambuzi wengi siku hizi wanakuwa wanachambua matokeo ya mpira na matukio ya mpira, hawachambui mpira wenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu labda wamekosa zile basics needs za kuweza kuangalia mpira mzima na kuweza kuchambua mpira. Kwa mfano, mechi inachezwa labda leo, let's say, anakutana Simba na Azam. Wanakutana katika dimba la Amani Complex. Labda ni kesho mechi inachezwa. Wewe mchambuzi leo umekaa unataka kuchambua mpira wa kesho wa Simba na Azam, na kutaka kupredict kwamba katika uchambuzi wako unafikiri nani ambaye unaweza ukampa odds nyingi kwamba huyu hapa anaweza akashinda ule mchezo. Kuna vitu vya kuangalia. Cha kwanza kabisa unaangalia strengths of the team. Strength of the team. Unaangalia timu kwanza ipo ina strengths gani kwanza hiyo timu. Katika sasa hivi level of fitness, level of teamwork kati ya Simba na Azam, timu gani ambayo iko strong zaidi? Sawa. Lakini baada ya kuangalia hicho sasa unaangalia head to head. Hizi timu zilizokutanana zenyewe kwa zenyewe mara nyingi timu gani ambayo imekwenda poteza? Umeona bwana, na katika head to head unaangalia home ground advantage na away ground advantage na form ya home ground advantage na away form ya away advantage. Kwamba hizi timu Simba na Azam zikiwa katika uwanja wao wa nyumbani wanakuwa wana form gani? Wanakuwa na advantage gani? Na je, zikiwa zikikutana nje ya mwenzake labda away wanakutana vipi? Lakini vile vile sasa unaangalia vile vile unaangalia current injuries. Je, hizi timu katika wachezaji wao wanaotegemea wale key players wale, je, kuna sehemu wana injuries? Kwa mfano Simba sasa anategemea labda Ateba, mtegemea labda Kamara kipa wao au Che Malone Fondoh. Je, yuko fiti? Ana injury? Ah, ana injury. Yuko fresh? Yes, sawa. Unakuja unaangalia ile first 11 yao imetoka. Unaangalia iko vipi? Ah, kweli hivi na hivi na hivi. Ukishaweza kuangalia hizo vitu hapo unaweza ukapredict kwamba jamani, mchezo wa kesho kwa sababu Simba watamkosa Che Malone Fondoh, watamkosa Ateba na Kamara, kesho huenda Simba akafungwa, utapredict. Lakini kama Simba wametimia, Azam nao, bwana Faisal amekosekana, bwana hapa, labda nani Edinado amekosekana, umeona bwana, hapana bwana, hapa kuna kitu kitatokea hapa kwa Azam, umeona bwana. Lakini kama timu zote ziko fiti sasa pale unaangalia, nimesema unaangalia ile strength of the team. Je, Mechi za wachezaji Simba na Azam unaangaliaje katika matokeo yao? Ah, Simba bwana sasa hivi wako vizuri. Kwanza wamecheza Confederation Cup, mbona bwana wanakutana na timu vizuri, wana organize vizuri, kocha wao yuko na hivi na hivi. Hapo unaweza ukapredict. Sasa ukiwa na basic hizo ambazo umezikamata hizo, ina maana wewe kama ni mchambuzi wa soka, kabla ya soka haijachezwa, unaweza ukachambua kikosi, ukachambua hizo injuries, ukachambua nguvu za timu, ukachambua home ground advantage, kila kitu. Mwisho wa siku ukapredict, na kesho matokeo yanaweza kaja upande wako ukaonekana ni mchambuzi kweli kweli. Lakini vijana sisi wamekuwa wavivu, hawafanyi hivyo vitu. Wakitoka tu, ah, Azam bwana akutana na Simba, ah, Azam bwana tawi la Simba lile, ah, yule bwana yule line line tu. Umechambua nini wewe mchambuzi mzima? Unasema hata Azam akutana na Simba, sio anamkazia Yanga, sio nini? Hujachambua bado, umeongea kama mtu ambaye anakaa wapi? Maskani. Tuje sasa katika mechi imechezwa. Sawa? Kwa mfano kama tuchukue mfano mechi ya Yanga na Ken Gold ambayo ni mechi ambayo imezua utata mkubwa sana baada ya Yanga kushinda goli moja tu kiduchu. Mbona watu wakasema kwamba Yanga imekuwa mbovu sasa hivi, mbona Yanga imeshinda goli moja hata Ken Gold. Mtu tena mchambuzi anasema hivyo, anashindwa kuangalia trend ya mwaka jana Yanga alivyoanza ligi akalikuwa bingwa alifanya vipi? Kule Mbeya aliacha pointi ngapi? Away alidrop pointi ngapi? Lakini je, msimu huu Young Africans wameanza mechi zote away. Maana ni kwamba tayari wamevuna pointi 6, maana ni kwamba wana advantage ya home ground, kwamba tayari zile timu zile zinaweza zikaichangia pointi 12 Yanga. 6 akapata kwa Kagera Sugar, alishinda goli 2-0 kule Kagera, na sasa zingine akapata kwa Ken Gold, alishinda pale uwanja wa Sokoine Mbeya goli 1-0 kwa sababu ameanza away. Lakini sasa tunaangalia kwa mfano. Hebu tuangalie. Tunaangalia nini katika kuchambua mpira sasa? Mpira ushachezwa, tuko mpira umeisha, Simba kashinda, Yanga kashinda, Azam kashinda au kafungwa. Mezani pale tunaangalia nini? Cha kwanza kabisa tunachokiangalia pale ni players movement. Player movement unaangalia kati mpira unachezwa, kwa mfano Yanga Ken Gold. Unaangalia movement za Yanga wanapokuwa na mpira, wasipokuwa na mpira. Unaangalia je, hawa wachezaji walikuwa wananyumbulika vipi? Mle mle unapata kuangalia vile vile wamepiga shot on target ngapi, shot off target ngapi, attempt ngapi zimekwenda, sawa. Lakini vile vile unaangalia wameingia kwenye box mara ngapi, wame create chances ya goals mara ngapi, wamekosa magoli mara ngapi, wamefunga goli ngapi. Players movement wao wananyambulika vipi kuanzia defensive, sawa, midfield na offensive, sawa. Yote kuna unaviangalia wing backs, unaangalia vile vile au ma wing backs, unaangalia kila kitu. Hiyo ni player movement. Lakini kingine cha kiangalia kikubwa katika uchambuzi, unaangalia ball possession. Hii timu ambayo inalalamikiwa kwamba yenyewe imecheza mpira mbovu imepossess kwa how yani percent ngapi? Si ndio eh? Unaangalia unakuta hii timu hii inasema imecheza mpira mbovu imepossess asilimia 80. Ina maana kwamba hao wamewaki vizuri. Sema ile timu ambao wale ambao ni opponent wake, wao kazi yao ilikuwa ni kukaa nje ya nyuma ya mpira, sawa, kwamba walikuwa wanafanya labda low block au wanafanya mid block, lakini wao walikuwa wanakaa nyuma, hawaendi kushambulia. Kwa hiyo ukishaangalia ball possession unaweza ukaja ukachambua mpira wako vizuri. Lakini vile vile apart from ball possession, umeona kuna kitu kinaitwa transition. Transition ambayo itakuwa ni between defensive midfield na kule kwenye offensive ambao ni ma strike attacking. Unaangalia je, hii transition yao imekwenda vipi? Walifanya wao walikuwa wanaunganika vipi kuanzia labda wana build up mashambulio kutoka vipi, kutoka nyuma, labda ni keeper wao anaanza kwa wing backs au na center back wake wana build vipi, transition hiyo inakwenda, unaangalia. Lakini kuna kitu kingine ambacho kikubwa ukiangalia pale katika mpira kuna zile inatokea zile adhabu, hiyo wanaita set pieces, sawa eh? Kwa hiyo unaangalia effectiveness ya set pieces, walitumia vizuri, umeona walifanya vizuri katika set pieces zao. Hiyo timu ambayo ni Yanga, Simba ama Azam ama hata Kagera Sugar ama labda hata Mashujaa, vyote hivyo ukiviangalia vitakufa vizuri. Lakini kuna kitu kinaitwa formation efficiency. Formation efficiency, kila mpira unavyochezwa makocha wa hizi club hizi wanakuwa na formation zao. Kuna 442 diamond, kuna 552, 551, 3, 42. Hizo ni formation. Kocha ame inject formation katika mechi hiyo labda ya Mashujaa labda na Dodoma Jiji. Unaangalia je, imework vipi efficiency yake, yani ufanisi wake umekwenda vipi? Sasa ukiwa mchambuzi umeangalia formation efficiency, umeangalia ball possession, umeangalia Set pieces effectiveness. Umeona set pieces, umeangalia transitions between the defenders, midfield and attacking. Umeona bwana, alafu vile umeenda vile umeangalia ball possessions. Walai nakwambia mchambuzi yoyote yule, baada ya mpira unaweza ukauchambua mpira wako vizuri, kwa sababu tayari umeangalia sababu ni very important and crucial aspect, unakwenda deep dive kuchambua ule mpira. Lakini inawezekana wewe unakuja mchambuzi, sisi tumekaa watu wazima tunakusikiza wewe, unakuja mchambuzi unakaa unaongea vitu ambavyo kama mtu ambaye yuko maskani. Ile goli sio goli, ah, yule pale kalegea, ah, unajua siku hizi hivi. Hebu tuambie kifundi umeangalia vipi? Na kama unawafahamu, uwanja umegawanyika katika sehemu tatu. Kuna sehemu ambayo ni ya defensive, kuna midfield, alafu kuna attacking. Sawa? Kwa hiyo mwenyewe ujue kabisa kwamba unachambua kitu gani. Kuna timu ikifika kwenye final third inafanya nini? Kwenye zone ya mwisho inafanya nini? Umeona bwana, unaangalia minyumbuliko yake. Lakini sasa siku hizi inakuwa hivi. Kwa mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja ni kwamba niwasaidie wachambuzi kwamba tujiepushe sana na ushabiki. Tunajua binadamu wote wazaliwa Tanzania anza akawa Simba zakawa. Hata mimi mwenyewe hapa nipo najua mimi mshabiki wa Young Africans. Lakini unapokuja katika vitu ambavyo unataka kuapply professionalism, lazima uweke kidogo aside mambo yako. Eh? Chambua mpira. Usisukumwe na hisia zako, emotion zako mimi ni Simba ama Yanga. Chambua mpira. Wachambuzi wangu sasa hivi wamekuwa wakichambua mpira kufuata hisia zao binafsi na sio kufuata matakwa ya mpira unavyotaka. Football ni science, football ni mchezo ambao unatakiwa upewe respect na kila mtu anatakiwa akiusikiliza unachambua mpira basi ajue huyu kweli ni mchambuzi anachambulia mpira. Kwa hiyo nasema kitu kimoja tu kwamba katika mpaka dakika hii ligi inakwenda vizuri. Anaiongoza Black Star, amecheza michezo yake kadhaa, kashinda yote ya pointi 12. Huku chini wako wengine wanakuja Simba na Yanga nao wanakuja nao bado wamecheza michezo yote unashinda shinda. Kwa hiyo baada ya timu zote kucheza michezo yao ikiwa sawa sawa, tutajua kwamba sasa hivi nani ambaye anafanya vizuri. Lakini katika kuangalia mpaka sasa hivi timu ambazo zimefanya vizuri katika mpira unaweza kuona kabisa kwamba kila timu zimejitahidi na kuna matukio tofauti tofauti na kuna statistics tofauti tofauti. Nani ame create magoli mengi tutampata, nani amepiga mashuti mengi tutaona kapiga pasi nyingi ni nani, tunajua timu gani. Uwezo kukaa kutuambia kwamba fulani bwana sasa hivi timu ile bwana ni mbovu bwana, kwa sababu tu ya matokeo moja ya mechi. Alafu kingine lazima tuambie, nataka nikukumbushe leo, na hii ni kwa faida ya mashabiki wote. Kwenye football kuna kitu kinaitwa the beauty of football. Sawa eh? Hassan rafiki yangu Hassan ni mpenzi wa Liverpool. Liverpool ni klabu kubwa sana pale Uingereza, lakini imefungwa na Nottingham Forest ambayo imepanda daraja mwaka huu. Mwaka huu ni sawa sawa na Yanga kucheza na Ken Gold, ni sawa sawa na Liverpool versus nani Nottingham Forest. Kufungwa kwa Liverpool na timu ambayo ni ndogo, hiyo ndio tunaita the beauty of football. Yaani tusiwe kwamba tunajua kwamba Yanga akicheza na Ken Gold basi Yanga anashinda goli 7. Huo utakuwa sio mpira kaka. Huo utakuwa kibao kata ama sumsumia ama singeli sijui. Lakini kwenye mpira tufanye hivi. Simba akicheza labda Dodoma Jiji, tuseme leo Dodoma Jiji anaweza akamkazia Simba. Huo ndio uzuri wa mpira. Watanzania ni wanafiki sana. Utakuta wao wanapenda ligi ya Uingereza. Wanapenda kwa sababu gani? Utakuta Man City anafungwa na timu ndogo Brighton, Manchester anafungwa na timu ndogo Brighton. Tena wakati mwingine kuna timu ilipigwa goli 7 na timu ndogo hapo, timu kubwa tu. Leo hii ikitokea Simba amefungwa labda na Dodoma Jiji goli 7, watu watataka kupiga mabakora. Kumbe wakati kule Ulaya kitu cha kawaida tu, Madrid anaweza kupigwa goli 6 na timu ndogo tu. Hiyo inaitwa the beauty of football. Kwa tusio wanafiki, tusio watu ambao ni waongo waongo, wajanja wajanja. Mpira tuuheshimu na matokeo yake. Mimi hapa ni Charles Kiswanta. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana kwenye comment zako, tembelea YouTube yangu channel Charles Kiswanta, TikTok Charles Kiswanta, Instagram Charles Kiswanta, Facebook Charles Kiswanta. Tukutane huko. Asante sana bwana. Ciao.